Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ukiingia mtandaoni hivi sasa hutaikosa habari ambayo inamuhusu Zuchu, na hii yote ni baada ya yeye kusema ya kwamba yuko single. Sasa hii habari imepata headlines sana mitandaoni na wengi wakaanza kufuatilia, wakagundua hata akaunti ya Zuchu ya Instagram imefuta picha zile ambazo aliziposti za Diamond Platnumz ama yeye akiwa na Diamond Platnumz. Tunafahamu ya kwamba Diamond alikuwa zake huko nje ya nchi katika shughuli zake, na wakati yupo huko watu wengi wakaanza kumtumia ama kumtagi Zuchu video zinazomuonyesha Diamond akiwa na mwanamke mwingine kwenye moja ya sehemu za starehe, na kusema kwamba Diamond anakula bata na mwanamke mwingine, hivyo akamwacha Zuchu huku na maneno mengi. Lakini kabla ya hilo lilianza lile la yeye pamoja na yule ambaye alikuwa akitangaza kwenye kipindi cha Refresh, Aaliyah, ambaye aliposti ka video kake na kuandika kwamba ni mke Nasibu Abduli. Sasa kitendo cha kuandika vile mke Nasibu Abduli bado na haya mengine ambayo yakawa yanaendelea huko ambako Diamond yupo, akamfanya tukamwona Zuchu akaibuka na kuandika single, na posti nyingine akaja akamwambia raia don't tag me in his, akaeka dash dash, alafu akamalizia I'm single from now going forward, thank you. Umeona akiwaambia watu kwamba msinitagi kwenye ujinga wake labda ama mavitu yake ya ovyo. Mimi niko single, yani sina mtu kuanzia sasa hivi na kuendelea, asanteni. Hayo ni yale ambayo ameposti Zuchu. Sasa nikusimulie kidogo kuhusiana na hili sakata la kwake Aaliyah pamoja na Zuchu. Aaliyah mara ya kwanza aliposti picha ama video akiwa yeye mwenyewe akaandika ni baby wa baby wangu, yani akimaanisha yeye ni baby wa baby wake yeye. Kwenye chat ambazo alikuja kuziposti baadaye Aaliyah zilikuwa zinaonyesha ni chat alikuwa na chat na mtu kama Diamond. Yani kwenye profile ilikuwa inaonyesha picha ya Diamond Platnumz, alafu kwenye jina namna ambavyo alikuwa amelisevu husband, yani husband by, alafu akaweka na kopa. Sasa kwenye ile video ambayo aliposti Aaliyah mara ya kwanza ilikuwa inaonyesha kwenye chat huyu ambaye anaonekana hapa kama Diamond alikuja akamwambia baby yupi, mbona hujamwandika au kumtaja? Aaliyah akasema ngoja basi nimtaje. Alafu jamaa akamwambia mtaje. Kwenye kumtaja Aaliyah akaposti posti nyingine ndo akaandika mke Nasibu Abduli akiweka kopa la love na hivi. Yule jamaa akaja akareply ile akaandika naam akiweka kopa la love. Sasa chat hizo pia zilipostiwa, hata Aaliyah mwenyewe alishare, na ilivyokuwa imepostiwa huko mtandaoni watu wakawa wanaona husband by mpaka Aaliyah kaiposti, na maana ni Aaliyah alikuwa na chat na Diamond, kwa Diamond ndio maana akamwambia post hivi, na baada ya kupost hivyo Diamond akafurahia yeye Aaliyah kupost hivyo. Kwa hiyo chat pia ikawa imepata nafasi sana mtandaoni, na huenda watu wakawa wanahisi pia hiyo itakuwa imemfanya Zuchu kukasirika na kusema yuko single. Lakini posti nyingine ambayo nimekuambia imepata nafasi ni posti ya Diamond akiwa club. Hii ni video ambayo imesambaa sana mtandaoni na wengi wamemtagi sana Zuchu, ndio maana akaandika stagiwe. Ni video ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz akionekana ana kiss na mwanamke mwingine, na hii ikawa inadaiwa kwamba ni siku ya jana ambayo ilikuwa ni after party ya show Chris Brown huko London, na wengi wakawa wanahisi ya kwamba huenda Diamond alikuwa na mwanamke huyo. Wapo wengine ambao wanahisi huenda hata Aaliyah yuko na Diamond huko aliko. Hayo ni maneno ambayo yanaongeleka, bado hayajapata uthibitisho na yamesambaa sana mtandaoni. Hata ukifuatilia hivi sasa imekuwa ni habari gumzo sana huko mtandaoni. Muda mchache tia baadaye nikapita kwenye ukurasa wa Instagram nikaona Esma Platnumz alikuja akaposti akasema wangejua sie tuna wivu sana wanaume, mnalijua hilo, akaweka emoji za kuuliza. Hilo nalo likabebwa likahusishwa na lile ambalo lilimfanya Zuchu labda amaindi ama kupanic. Mpaka sasa hivi mitandaoni ni mengi yanaendelea. Wako wengine wanahisi labda ni attention tu, wako ambao wanahisi huenda jambo limefika pabaya kweli, huenda Zuchu kakasirika, huenda kweli Diamond amerudi kuwa na mahusiano na Aaliyah, ama Diamond yuko na mahusiano na mtu mwingine. Hayo ni mawazo ya watu tofauti tofauti kwa namna ambavyo wamekuwa wakicomment ama wakilisha dadia hili jambo. Ishi na sisi, sisi tutaishi na wewe kwa habari nyingi na exclusive zote ambazo zitatufikia on time kuzileta hapa hapa. Kwa hivi sasa nimeshare na wewe hapo, mimi naitwa Vidox, hii hapa ni Ayo TV.